Ninaomba, ninaomba na narudia, naomba na ninaomba hivyo kwa sababu nchi iko kwenye kilio. Watanzania wote wako kwenye kilio. Bandari ndio uhai. Lakini Mama Mbarawa alifanya kwa kibali chako, kwa mamlaka yako, umeingiza taifa katika msiba mkubwa. Toka hadharani, utoke kwa kauli ya rais. Tanzania hakuna mwingine, ni wewe. Toka kwa kauli ya rais, utuokoe katika janga hili. La mwisho kabisa, mama, tumeingia kwenye haya kwa sababu ya katiba mbovu. Kama katiba yetu isingekuwa mbovu, wale wabunge kule Dodoma wasingefanya kiini macho walichofanya tarehe 10. Na kuombe, katiba si hiari yako. Wewe ni mwajiriwa wetu, rais ni mwajiriwa wetu. Mwajiriwa hawezi kusema nawaandalia mkataba wa ajira. Mwajiriwa anaandaliwa mkataba wa ajira. Wewe usituandalie, tutengenezee mazingira taifa lipate katiba, wewe utawale vizuri.